Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Hello my people, my everywhere people. This is director, your director, Director Jane Watt, nasema ni shukran kabla. Yes, na pia tukimalizia. Asanteni sana guys for your love. Manze, your love imetufikisha 110,000 subscribers. We can't sema kitu mbaya. Tunashukuru sana. Kabla tujaanza zaidi, tafadhali kama wewe ni mtu wa kutumia bundles, worry no more. Use 193193 to buy credit. Say that unatumia Airtel, Telkom or Safaricom. You're free to go. You can use this code and get to buy credit in an easy way. By the way guys, hii mwaka I'm happy to see this client of mine. This madam has been a blessing, has been a I don't know what I can say, but she took off like the way her mom alikuwa amemorder afanye, na nimefurahia sana yeye kufika hapa. Kitu cha kwanza, ningetamani sana ile siku hiyo ofisi ilifunguliwa akuwe wa kwanza kutembea hapa, ila tu kuna vitu mbili tatu zilifanya asifike hapa, but karibu sana.
Asante sana. Happy New Year.
Happy New Year.
Hii mwaka hatujaonana.
Hatujaonana bwana, eh?
Naona umeendelea.
Kweli? Hata wewe unakaa smart.
Leo ndio furaha yangu.
Hata unakaa smart lakini hujashuka. Mbona hujashuka leo?
Utanipea ngiri 2 nikashuka. Hey, nimesota.
Eh, umesota?
Ah, nimesota sana. Sasa ni watoto nitapeleka shule ama nikushuka, lakini Mungu yuko, nashukuru.
Eh, usi Mungu yuko and all these dramas kukatokea mambo na DNA, sijui kama umekuwa
Eh. Mi nilikuwa tu pale kwa nyumba yangu najionea tu.
eh.
Najionea niko sitting room narudi kwa bedroom. Sasa sifanye nini? Drama ndio DNA ikatokea, ndio hiyo Albanus tena ndio hiyo.
Eh. Akaomba nje.
Ndio hiyo tena ametoroka na mtoto. Hey. Huyu mwanaume naye ametuonyesha mambo.
Yeah.
Eh, si tunaendelea poa.
Otherwise mambo. I'm happy to see you.
Asante sana, hata mimi nimefurahia kukuona.
Kweli.
Nimeshukuru maana Mungu pia amekuinua. Nasema ni asante.
Amen. Amen.
Yes.
Si uliniambia kuchapa kazi ndio kitu ya maana.
Eh, chapa job kabisa.
Niambia chapa kazi kijana yangu.
Chapa kazi kabisa kijana wangu.
Hivyo ndo ananiitanga.
Eh, usingizi ni umaskini.
Yeah. Usingizi ni umaskini.
Mm. Eh, na ukitaka kuwa maskini kade naitangwa aje? Eh, takwambia tukiendelea venye naitangwa.
Eh.
Ukitaka kuwa umaskini labda hapo. Nashukuru Mungu nimekuja.
Yeah.
Sasa yenye imenileta hapa ni mambo ya John.
Nimejua tu.
Imenistua tena, kijana amefanya nini huyu wetu?
Haki,
Tena imeniuma, mtoto mwenyewe yatima, ana mama, baba mwenye alikuwa anategemea ndio huyu wetu, ndio huyo tena. Venye kulienda hivyo.
I can tell you that boy is going through a lot.
Ehe.
And ni mercies za God tu zimefanya maybe tujuane na yeye.
Eh.
Na okay, vile ilitokea mi nilipigiwa simu. Nilikuwa naenda Kitengela.
Eh. Ehe.
Kuna kamkisi kengine, oh, sorry, kuna mkisi mwingine ama client mwingine nimempata juzi. Sasa pia naye anasumbua familia yake na huko Kitengela.
Hata unamtaka mkisi yenyewe mtu akifunza yenyewe kitu inauma mtu kusumbua familia yake.
Inauma. Alafu alifika hapa maringo yenye alikuwa ananionyesha nyingine hapa yenye ya peni mbili.
Mm. Eh, ya hali ya juu.
Sasa basi unaona pia eh.
Hii ya huyu kina Syombua naifuata sana huyu. Eh, naiona sana naifuata. Sinakwambia sasa niko kwa nyumba siendi mahali.
Asante.
Sina kazi, niko tu kwa nyumba.
Eh, sometimes kuna comment pale watu chini wanaona pia Mama Gift tuko naye hapa.
Mm.
Na saa ingine they'll feel good for real kwa sababu
Eh, naogopanga kucomment.
usiwe ogopa.
Unaona kama ile line yangu inabidingi nizime juu mtu akipigia simu katai kuchukua na feel vibaya, akina kutext nakataa kumjibu na feel vibaya.
Kweli.
Sasa inabidi nizime wasione nikaa ni manaringa. Lakini sitextiwa na watu kama 50.
Alafu sasa hiyo you are going through a lot. Kweli kweli.
Eh, sasa nikicomment nakupanga. Lakini juu umesema nitakuwa na sasa lakini nitakuwa nafanya hivyo.
Nasema Mama Gift mbona nilikutext na huko ni nini? Yeah.
Sasa hiyo kitu nilikuwa nimeenda off kama venye mother-in-law alikuwa ameniambia nika off.
Uh-huh. Mm.
Na pia nilikuwa nikiendelea kukuja kwa kamera, mambo yangu mambo naona inazidi kuwa mabaya zaidi.
Yeah. Kweli kweli.
Eh, hii familia yetu ikakuwa na misukasuko mingi na vitu hata hazifai kufanyika kwa binadamu wa kawaida. Nikakuwa na mambo mingi sana.
Na huyo Albanus.
Yeah.
Akanionyesha baba ndio huyo baba, baba asimame na familia, kumbe yeye ndiye amepoteza huyu mume wangu kabisa. Mpaka anaaibika kusema ni babu ya Gift.
Ukisema party after party.
Sasa hebu niambie, ni Gift atasema party after party ama ni Irene ama ni babake na babu yake? Sasa babu yake akidansi, ai ai, sasa
Ulisikia maombi alituombea hapo katikati.
nilisikia maombi.
Aki sometimes.
Tunaweza sema Albanus hata kama ni kama dawa amepewa na Kamacha.
Yeah.
Baba yetu pia amepewa madawa na Kamacha.
Aki you never know.
Huyu baba yetu alikuwa amejifunika tu.
You never know. Maybe pia yeye ana go through a lot. Kama hao watu walikutananga sijui Mombasa, sijui Malindi miaka ngapi.
Eh, mm, eh, eh.
Sisi tuna kesi hapa, mzee anakuja kwa boma akijifanya ni mkali na anajua Kamacha.
Na anajua alafu anadanganya aki.
So
Hiyo kitu iliniuma.
hata mimi mtu mwenye alijipata tu mahali ajui ni mother in law.
Wacha nikwambie, mimi sikufichi. Chenye kinania kwa hii ndoa saa hii ni mother in law
Eh, peke yake.
peke yake. Mm?
We.
Hebu tuongee mambo ya huyu John. Mimi huyo mtoto nimejua ni yatima.
John,
Unajua mimi nimelelewa kwa shida, asina mama.
John saizi
Sasa nimefeel huyu mtoto sana.
kweli.
Hata ingekuwa ni wakati nilikuwa na uwezo, huyu mtoto ningechukua nikae naye.
Many of the people wamesema pale wako ready kumsupport na it's
Ninge yeah. Aki watakuwa vizuri kama kuna mtu anaweza msupport, mimi naweza furahia sana. Yaani niko na shida lakini sioni yangu. Juu mimi hata kaa saa hii Irene hawajaenda shule. Lakini afadhali mimi niko hai, huyu mtoto hana mama. Mm? Sasa kama kuna mtu ameamua kumsaidia, nitafurahia sana, hata nitashukuru sana akiche.
Kweli.
Shikilia huyu kijana asaidiwe na watu wako, nitafurahia sana. Ningekuwa na uwezo, huyu mtoto angeteseka.
Unajua ni mtrue, ni kijana mtrue kwa sababu wewe
Niliona halafu ako na heshima zake, ako na heshima sana.
yani imagine wewe kuja kusema stories za mama yako anafanya kitu na mtu mwingine and you know very well that you are benefiting from these people but you don't want that money.
Mm? Mm? Eh. Yes, juu anaona ni ukweli hizi vitu ni haramu na zitakuja kumbebea laana.
Enyewe
Sasa hata ile laana ingebeba huyu mama, huyu kijana ashajiondoa, haiwezi mshika.
enyewe haiwezi.
Nilimpenda sana huyu kijana.
The only thing saizi I'm busy doing ni tunajaribu kutafuta ametoka tu, ametoka,
Mm. Bado ako hospitali. Ametoka? Yeah, umefanya vizuri. Na bili imelipwa?
bado ndio naendelea kushughulikia hiyo mambo.
Unashughulikia. Eh.
Nimepeana ile kidogo nilikuwa nayo, but nilikuwa nimempeleka kwa daktari najuana na yeye.
Mm. Oh,
So we are trying to see. Okay, unajua the best part ni people have faith with me.
yes.
Unaona?
Eh.
Have faith with the company so that they understand kila kitu yote inatoka.
Mm. Ehe, eh. Ni kweli. Mm.
So hata ule doc alisema, oh, you just get, peleka jamaa kuwe sawa, I know utanimalizia pesa yangu.
Mm. Of course. Okay.
Unaona?
Je, venye unakuanga mtu hata wewe Mungu atakubariki tu.
Ni God, ni God.
Mi saa zingine hata natesekeanga pale kwa nyumba nafikiria niinue simu, lakini nikikumbuka ile familia yako venye umebeba au watoto wote sasa hivi tuko na watoto wawili anaenda form 1.
Yeah.
Sasa mi na give up.
Wadogo wangu, unajua unaweza sema hivyo watu wafikirie niko na
Wale wadogo wako. Eh? Hapana, wadogo wako si wako, si wako na Bella, lakini wadogo wako.
Yeah, wadogo wangu wawili
Mm. Lakini unafanya vizuri, wasaidie, saidia.
sometimes tunasemanga ni majukumu.
Ni majukumu lazima.
Kama saizi wewe una take care of everything, mpaka mom, mpaka kila kitu.
Aki mpaka mama, mpaka mama. Sasa tuko na huyo sister in law kafaa kwenda shule, sijui kataenda aje.
Yeah.
Kina Irene na Gift ndio hao hapo kwa nyumba. Afadhali Gift si alimaliza class 6 hapo kwa nyumba, huyo ataenda tarehe 30. Ndio nimejipanga. Huwa Irene hata sasa nikitoka hapa napitia kwa shule yao niende niongee na teacher, head teacher, nijue kesho ataenda shule bila kusumbuliwa juu siko vizuri kabisa.
Nakumbuka ukiniambia ulikuwa na haraka ukikimbia huko, ukaamua upitie hapa.
Mm. Eh, eh, eh.
Asante sana kwa kufika by the way.
Asante nimeshukuru.
First of all tume appreciate sana kukuona.
Na juzi ulisikia nilikuwa mgonjwa, Bella akuja akaniona.
Bella aliniambia na I was to, unajua we pole pole.
Alikuambia nililazwa 2 days. Mm. Eh.
I was to nini to post to nini nikupigia simu, nichukue hiyo, sorry, tunaona kuna mtu amejaribu kunipigia hapa.
Mm. Mm.
Let me put it flight mode.
Mm.
Yeah, so, niliona kuna hiyo story, aliniambia kila kitu na akaniambia kuna kasapota alikuachia pale.
Eh.
Ni ukweli?
Eh, eh.
Alishughulika. Hiyo ni mzuri, but nilikuwa nataka kuitisha hata picha, unitumie tu picha ni update watu.
Alishughulika, alishughulika. Eh. Na hata si kupiga na hata tu kukumbuka, si tulianza mastori na Bella hapo hatukukumbuka chochote.
Hiyo ndio shida yenu. Mimi ningekuwa hapa ningechukua kamera ni update watu wangu.
Si tulianza story na Bella Kupiga picha, lakini nashukuru Mungu.
But at least uko better sasa hivi.
Eh, niko sahi, niko nakuwa na pressure na pia nakuanga asthmatic.
Nilisikia shida ni pressure. Kipole, pole.
Eh, nakuwa sana.
And by the way, taking off imekusaidia kwa sababu zile stress zimekuwa hapa hivi.
Eh,
Kama mimi saa ingine inanigonga mimi nakuwa na stress na si zangu na wewe.
nazionanga. Lakini wacha nikwambie, kama singekutana na wewe ile wakati, unajua tungestukia hizi vitu zote zimeuzwa.
Yeah.
Kama sasa yenyewe sina vitu, nimebaki tu na nyumba peke yake.
Yeah.
Lakini hata hiyo nyumba Albanus angeuza.
Angeuza mapema ama kama achari, unajua labda wangeplan.
Mm.
Unajua by the something nimekaa kurealize, kando na Kamacha kuwa na uchawi vile watu wanasema, ako smart hapa
Wangeplan. Mm. Mm. Huyu mwanamke ni smart akili sana.
kwa akili.
Ah, huyo mwanamke.
Anasema hajasoma lakini siamini. Labda hata kama hajasoma ako na akili ya kuzaliwa.
Ah, ah. Huyo msichana hajasoma hata kuongea yake, lakini ako na akili iko juu.
Ya kuzaliwa.
Ah, ako na akili ya kuzaliwa.
My mom once told me akili ya kuzaliwa is better than, it's more better than ya kusoma.
Mm? Ya kusoma.
So ya kusoma unafafanua hiyo nini, unapanua hiyo akili.
Huyu msichana anaweza fanya chochote kile. Kwanza angekuwa ati angesoma na akuwe kweli ni Mganda, Nakuru yote ingeondoka. Hata Museveni angetafuta mtu wa kumtunyang'anya, angeita tu Kamacha achukue Nakuru.
Ni huyo. Yes.
Huyo mwanamke ni mwakili. Mi nikimwangalia ni venye tu anakosa adabu kidogo.
Yeah. Okay.
Angekuwa tu na bidii na atulie tu akuwe mwanamke mzuri, angekuwa mbali sana, lakini naye Mungu hawezi kupea vitu zote.
Uh-huh. Okay.
Mm.
So, story ya John, nimemwacha kama nimempeleka kwa nyumba, nimeacha akishughulikiwa.
Mm. Ehe. Eh.
So vile umenipigia ukaniambia unakuja kwa ofisi, nikasema nikimbie kwanza niongee na wewe, then nirudi hivyo.
Mm. Eh. Eh. Sasa huyu John ako na mtu anamsaidia hapo ama ni majirani tu?
Sijui yeah, ni kuna vijana wawili nimewaandika wamwangalie, wangu tu peke yake.
Mm. Oh, wamwangalie. Eh. Na hujajua shida ya yeye kuumia ni nini ama hajasema?
Na hapo sasa ndo kitu inanisumbua, ndio maana nikasema I've just respected your call, nikasema acha
Mm. Mm. Isikuwa ni hii family yetu tena imefanya hii mambo.
juu sasa kuna mtu according to vile the last information yenye amedeliver, kwa sababu pia tumekuwa na one of my DCI amefika hapo na akapeana report.
Isikue. Mm. Mm. Eh. Eh.
Amesema, alisema hata kwa kamera vile nilimhoji, akasema wakati walimpiga mmoja wao alikuja kwa masikio akamwambia aachana na familia za watu.
Mm. Mm. Oh.
Unaona?
Mm.
Sasa that statement peke yake inaweza ingizana hii familia yako ndani.
Mm. Hii familia. Hata mi nimeshuku sana hii familia. Na tuseme hata kama Albanus amenifanyia hii mambo yote, ni baba watoto wangu, siwezi taka aingie kwa hii shida. Juu hata tukihesabu Kamacha hawezi kuwa sana ako pale. Juu Kamacha hakuna kitu anaulizana na John.
Mi kitu napenda kusema, sipendi kufanya kazi ya makarao.
Mm. Mm.
I like them doing their job na it's their job to get to know hii chanzo ya hii maneno, na pia mimi as a private investigator naweza angalia nijue wapi na wapi na wapi, but I can't cross the borders, you know?
Sasa ni kweli. Mm. Mm. Ni kweli, ni kweli.
So what I can say, saizi nimerespect call yako, nimekuja tu nikusikize, nikuone, then nirudi tena nione hata ikiwezekana naweza enda kuingia live na yeye, unaona, nione vile watu pia watarespond because that video has gotten over, yeah.
Ni kweli. Na nimefurahia. Nimefurahia. Eh, uende umwangalie. Mm. Au utafanya vizuri. Utafanya vizuri. Hata kama sio kwenda shule, tungeenda tuende naye nimuone, lakini wacha nikimbie shule.
Hata ningetamani unatoka saa ngapi?
Nikitoka shule napitia tuseme around 2 hours takuwa nimemaliza.
2 hours.
Mm.
Naweza tamani kama utakuwa umemaliza upitie hivyo, naweza kupigia simu ukuje hivyo, at least umuone.
Mm. Mm. Sasa.
This boy has fought for you, amepigania hii familia yenu sana, unaona, mtu kukosana na mtu
Ni kweli. Sana sana sana. Alafu huyu mtoto ni yatima. Eh? Hii kitu inaniuma.
si kitu rahisi.
Mm, si kitu rahisi. Mi hata kama ni kitu ingine singekuja, lakini nimeimagine mtoto ana mama, ana baba.
Si ndio nimeshangaa wakati hata Albanus,
Nikaangalia Gift wangu hivi, nikaangalia yeye, unajua wanafanana.
hata wakati Albanus alipotea, ile wakati Albanus alipotea
Mi nashangaa huyu mtoto si wetu na anafanana na mtoto wangu.
hata anafanana na nani?
Anafanana na Gift, angalia sura, angalia Gift wangu anafanana.
Na mzae.
Eh?
Watu wanasema anafanana na mzee sana.
Na mzee na Gift najua anafanana, lakini Mungu asaidie mtoto wangu asifuate tabia za babu yake.
Ah, hapana.
Afuate tu za John. Mm.
Hata akizifata, akipata moja, kuna tabia zingine, kuna kitu tu iko kwa damu.
Mm. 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 Eh.
Mimi babangu alituacha.
Kama kwa biashara mzee ako sawa. Alikuacha pole uliniambianga.
Alituacha lakini nafanana na yeye.
Mm. Mm.
So my mom used to hate me because of that.
Kwa sababu alimwachia shida.
Pole, alimwachia shida eh.
But saa wakati alikuja akafika mahali akajua hii maneno ni shida, akaachana naye.
Akacha eh.
So kuna time my mama alikuwa ananitusi akiniambia peleka ujinga kama ya mzee wako huko.
Eh.
Unaona? But si unaona? So anaweza fanana na yeye lakini asichukue tabia zake.
Mm. Ni kweli.
Lazima achukue kakitu kamoja tu kake juu ni familia yake, ni damu yake.
Mm.
Unaona?
Lakini nitamwombea sana asikuwe mjinga hivyo hiyo kiasi. Ai, yeye siiti father in law wangu mjinga.
Haina
Ai, lakini kuna kitu iko hapo.
yule mzee, mimi unajua mimi nimeishi kurespect yule mzee.
Ai, hapana. Mimi mpaka naibika kumuita dad.
Nimemrespect sana. But ile wakati aliinuka akapiga ya nani, alindo nani, Shem.
Hmm? Eh.
Akapiga John akamwambia nini kijana mjinga wewe?
Mm. Yaani
Akasema party after party.
lakini je, kuna kitu huyu mzee anajaribu kuficha.
Bado kuna hidden agenda.
Kuna kitu tutakuja kujua. Juu sioni venye anatetea huyu mama kwa hivyo.
Yeah. Na huyu Ruth, wewe ukiangalia kama wewe, tuseme ukweli.
Mm. Eh. Mm.
Tukiangalia hii maneno ya John venye imetokea na hawa watu wamesema familia, tunajaribu tu nini tu kufanua kijuujuu tu, unaona?
Mm.
Kuna amesema aliambiwa aache kuingilia familia za watu.
Familia za watu.
So that means maybe the first suspect, hata vile nimeandikisha pale, wajue huyu mama wa John, huyu Ruth.
Eh. Ni? Mm. Huyu mama yake, my father-in-law and my husband.
Ya pili, father-in-law and your husband, unaona?
Yes. Mm.
Hawa watu wote na Kamacha ako hapo included.
Wacha pia. Anaweza kuwa hapo.
Kwa sababu unajua John kuna wakati hapo Kamacha amekuja akamuonesha madharau.
Mm. Niliona siku nyingine alipiga na hapa ndio Kamacha ashikwe na nilifurahia.
Lakini vile Kamacha alishikwa tangu atoke ndani, sijamsikia kwa scandal yoyote.
Mm. Eh.
Not unless ile wakati nani ameenda na mtoto, vile alienda na mtoto alikuja hapa na okay, the way she reacted, if I were a mother ama ningekuwa mama pia ninge react hivyo.
Ameanza kushika adabu. Eh. Mm. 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 Mm.
Kama kweli alienda na mtoto.
Kweli eh. Kwa uchungu, kupoteza mtoto ni uchungu. Hata mi hiyo kitu iliniguza. Kama mzazi iliniguza nikashindwa mtoto amepelekwa wapi.
Japokuwa mara ya kwanza Kamacha kuja hapa, akaja alijifeintisha hapa, sikuamini.
Eh. Eh. Eh?
Sikumwamini. Juu sasa wewe Mama Gift, saa hizi wewe umekuja hapa hata hujatengeneza hata nywele huja.
Eh? Eh.
Yeye alichukua muda akapaka makeup, akavaa mpaka high heels, akakuja nazo hapa mpaka ameng'ara vizuri sana.
Eh. Haya, hiyo kitu ndio nilifikiria nikashindwa, ama amejifanya na Albanus wafiche mtoto, ama amepeana mtoto ameenda Uganda. Hiyo kitu ilinistua sana.
So
Mama amepoteza mtoto anapaka makeup.
according to my investigation baadaye vile nilikuja kuona ni ukweli Kamacha nani hakuwa anajua mahali ya nani mtoto alikuwa, hakuwa anajua.
Hmm? Mm. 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 Oh, eh.
But hapo kwa asubuhi mimi bado hata saa hii ina alafu unajua ile design alifika hapa, amefika
Mm. Mm. Eh? Eh.
ameruka, anajiangusha huko chini.
Niliona amefika hapa nikaacha father in law akimwangalia nikasema ai nao sasa huyu sio mke mwenzangu, sasa ni my step mother in law.
Alafu mtu wa kwanza
Na hata watu eh.
kuita alikuwa huyo father in law.
Mm. Yeah?
Si ndio? Hata hakumuitia hapa, alinipigia simu.
Eh. Mm.
Tulikuwa imaliza kama 1 hour hivi peke yake.
Mhm.
Tangu ni tuwafikishe huko.
Mm.
Simu ndio ya Kamacha. Oh Jai, oh Jai, sijui nini, tukutane wapi kwa ofisi? Na tafadhali ambia daddy tukutane naye hapa. Alimuita daddy.
Eh.
Tukutane.
Amuita dada amtanga mzai.
Siku zote tushaikuwa na Kamacha shimuita nini?
Sijaisikia hiyo amuita dada. Kuna kitu utakuja kujua hapo, utakuja kuniambia. Utakuja kuniambia.
Lakini unajua sikuwa na expect hizi maneno zitakuja mpaka hapo.
Mm? Mm. Lakini yenyewe ulifanya vizuri. Ulituokolea pakubwa. Ulituokolea pakubwa.
Anyway, sina mengi ya kusema.
Ehe.
Acha ni kama nitakimbia.
Sasa hata na mimi nikimbie shule pale, niongee na teacher, watoto waende shule kesho.
Yeah.
Watoto wakibaki kwa compound pale inakuwa picha mbaya sana.
Ni kweli.
Mm.
Ni kweli.
Mm.
So unaweza ambia watu wako hapo, uambie umekuwa wapi, umepotelea wapi, how have you been, uambie life imekuwa aje.
Hai, naendelea vizuri. Maisha ni kama tu venye mnaona ni kusukumana. Niliamua kukaa off kama venye niliambiwa na mother in law nikae kidogo, na pia kukaa kwangu kando ilinisaidia sana. Hii stress imekuwa hapa imekuwa mingi, na ioneanga tu kwa kamera, saa zingine hata naogopa kuwatch ya ile stress, lakini imekuwa tu pale kwa nyumba, bado sijarudi kazi, lakini nitajikaza, nitarudi.
Yeah.
Nawashukuru kwa wenye wananiombea. Kuna wenye hata tunapiganga simu tunaomba usiku yote, Wengine tunaomba hata kuanzia saa 6, lakini siwezi ambia mtu tumeomba na ule mwingine.
Kweli.
Hata ukinipigia tutaomba tu, maombi haitoshangi.
Unapokea hii, unapokea hii, unapokea ile.
Kuna siku nilianza kuomba kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 9. Naomba na watu tofauti. Na nashukuru sana. Si ati mi ni special sana.
Kweli.
Lakini ni hao wamejitolea, mtu anajinyima usingizi aombe na mimi.
Kweli.
Kuna mapasta pale wana fast kwa sababu yangu.
Hiyo kweli, kweli.
Wanafunga kwa ajili yangu, wanaenda milimani kwa ajili yangu, na mimi sio special. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Kwa maombi yenu nimeona tofauti.
Kweli.
Siko kazi lakini sikosi kale kadogo ka kukula, ka kukunywa. Tutazidi kuongea mingi. Nawapenda sana, asante.
Moki Gift, kabla tujamaliza, umesema kuna watu wanaomba na wewe na pia kuna watu kadhaa wamekupea advice kando na your mom in law. Ukanikumbusha this friend of mine, najua ni wengi, hata ni marafiki zangu pia, but huyu ndo amekuja kwa akili. Anaitwa Victor Okello. Mr. Victor Okello aliniambia aliongea na wewe sana, akakuambia take your break, usiingie kwa kamera, relax, ujijue kwanza ni nini iko, fikiria akina Irene na nini na nini. Unaweza kukumbuka?
Victor nakumbuka.
Mr. Victor Okello.
Victor, na naweza mwambia aniandikie tu message. Naona jina kayo na tuliongea sana naye.
Kweli.
Tuliongea naye akaniambia nishughulikie mambo ya watoto.
So namshukuru pia Mr. Victor.
Asante sana, na niko na wengi kama kuna mama anaitwa Helen.
Yeah. Helen.
Helen anajinyimanga mpaka akiwa kazi, anajificha kwanza tuombe.
Yeah. Helen kutoka US.
Ako US.
Yeah.
Ni rafiki yako sana.
Yeah, ni rafiki yangu. Hata tumeongea naye leo.
Tunaomba sana na Helen.
Kweli.
Na tumesaidiana, ananisaidia kwa maneno. Na vitu mingi siwezi hata semea hapa kwa kamera. Yaani anaomba huyo mama ananiombea kabisa. Nasema ni asante.
Yeah. Ni sawa sawa Mr. Mingi. Umemaliza?
Nimemaliza.
Haya, nimeshukuru sana.
Haya, sijakwambia bana alikuja kwa mlango.
Alifanya, by the way, alifanya nini?
Alibisha kwa gate pale haezi ingia.
Au hata hukuitwa?
Mimi?
Ama uliitwa kulienda aje?
Mimi walibisha bisha kwa nini wakiniongelesha si kufungua kwa mlango. Unajua kuna hakuwa ingie.
Na alikuwa mlevi akikuja?
Alikuwa mlevi na ni kama alipewa watchman ka kitu ndio amuingize ndani, ndio alikuwa anaitana akiwa ndani.
Akiwa saidia ndani. We.
Lakini pia wakaogopa wakamtoa.
We.
Sasa mimi ni hapana.
Are you taking him back? Mbona?
Wacha tu akae tu. Akae tu.
Unajua sasa he is going through a lot.
Wacha tu. Si hata mimi nilienda tu hiyo yote. Tena makali sana.
Sita kwa advice. Because naweza kwa advice ati umchukue back tena aende akufanyikie maneno.
Sawa sawa. Wewe tumalize ukashughulikie huyo kijana kwanza.
Ni kweli.
Ona huyo mtoto anaendelea aje na mimi nikimbie pale shule, nikitoka shule nitapitia hapa.
Haya. Unajua haya. Unajua niko na ile furaha ya kukuona, so hii
Sitafika kwa nyumba kwanza kama sijafika hapa nione nijue huyo kijana anaendelea aje.
acha nikurelease.
Sawa sawa, asante.
Wewe enda, nimeshukuru.
Haya. Haya, asante.
Haya. Shukran my people, thank you for your time and everything. We have been here with Mom Gift na tumemiss sana. I personally nimemiss sana. I hope you guys pia mmekuwa mmemiss hii mwaka yote hatujaonana. Almost mwezi inaenda, mwaka inaenda kuwa mzee na hatujakuona surely. But anyway, we thank God and we appreciate for your support. Thank you my everywhere people. One Kenya, one love.